Mapema leo ni ripoti kamili kutoka jiji la Nairobi na kaunti zake, ambapo balozi wa kujitolea wa utalii kutoka taifa la Tanzania, Madamu Isabela Mwampamba, alipata wasaa kutembelea balozi ya Tanzania nchini Kenya.
Mimi kama balozi nimechukua jukumu la kuleta vipeperushi za mbuga nne ambazo zinapatikana ukanda wa magharibi ili watu wageni mbalimbali wanapokuja hapo balozini waweze kupata taarifa za hizi hifadhi ambazo zinapatikana ukanda wa magharibi, hifadhi ya Mahale, ya Gombe, Burigi Chato na Rubondo.
Shughuli za kimaendeleo, mikakati mbalimbali katika kuchachiza utalii kwa hali ya juu ilimpa nafasi ya kuzungumza na balozi wa Tanzania nchini Kenya, Dr. John Simbachawene.
Ndio.
Kwa hiyo ni katika eneo mojawapo vile vile la kujitangaza na kwenye, unajua mkutano huku wanaita conference tourism, ndio ni kati ya vitu ambavyo vinawaingizia fedha nyingi sana za kiutalii, kwa sababu watalii wote Kenya ina bahati ina UN organization nyingi, mashirika mengi, maofisi nyingi za kimataifa zenye level kama NGOs nyingi ziko Kenya.
Yeah, ndio. Ndio. Nyingi.
Kwa hiyo mikutano yao inapofanyika hapa wanawapa package vile vile ya kwenda kwenye mbuga za wanyama. Mbali na kwamba wanakuja wanahudhuria mikutano, wanalala, wanalipa fees za kwenye mahoteli, lakini wanapata vile vile wakimaliza mikutano wanapata ile ofa ya package za kuwawezesha kwenda kwenye mbuga za wanyama. Na sisi Tanzania tunatakiwa kutumia sana mazingira hayo ya ku attract more meetings.
Ndio.
Mikutano iwe mingi ifanyike kwenye nchi, manake mtu akija kwenye mkutano atataka aende Zanzibar, aende Serengeti, aende Mikumi. Anapokwenda kama ni mtu maarufu, ni mtendaji wa mashirika makubwa, anatangaza. Nishukuru tu kwamba umekuja,
Ndio. Asante sana.
tutaendelea kuwasiliana.
Ndio baba.
Tukatuachia na sisi vipeperushi hapa, tutawapa watu wawili watatu.
Kimsingi walijadili vyema na lengo ni kuimarisha uzalendo wa kuwa wadau sahihi wa utalii. Hivyo inaonyesha ni namna gani kila mbinu zinatumika katika kuimarisha uchumi wa Tanzania.